Kuzungumza taarifa za kimichezo. Kumbukwe ni mara baada ya dabi mnyama kupoteza, akasema haitoshi, akafunga safari asubuhi ya leo kuelekea nchini Botswana kwenye mechi za kimataifa. Atakipiga weekend hii, namna ambavyo mambo yamekaa vizuri, lakini story kubwa imekuwa ni dabi ya Kariakoo, matukio ambayo yametokea, goli lile ambalo amefunga Pacome Zouzoua, mara ni offside, wengine wanaozungumza hivyo, lakini Pasco akasema kwamba ni clear goli. Nikasema nimtafute tupige naye story mbili tatu, lakini nikukumbushe na Pasco, upo vizuri?
Bana, mimi niko poa bwana.
Mimi nashukuru Mungu, sijui kwa upande wako.
Mambo yanaendaje? Mungu ni mwema, nashukuru kwa uhai bwana. Tumeiona siku nyingine tena leo. Tuko hapa bwana kuhakikisha maisha mengine yanaendelea.
Pazia la ligi kuu lipo wazi.
Tayari leo mechi zinaanza, burudani zinarejea, furaha imerejea kwa sababu tuliimisi sana burudani ya NBC. Yes.
Hatimaye baada ya pazia la ligi kuu kufunguliwa, imefunguliwa na mchezo mkubwa kabisa wa ngao ya jamii kati ya Young Africans dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Simba kapoteza mara ya sita mfululizo kwa Young Africans, lakini stori kubwa limekuwa ni goli ambalo limefungwa. Wengi wakilalamika ni offside, lakini Mangungu akajia juu kwamba tuliweka kanuni kwamba dabi ya Kariakoo waamuzi watokee nje kulikoni. Tuanzie kwanza kwa goli Pasco, kwako binafsi limekuwa ni stori kubwa watu wanazungumzia, wewe kwako unasemaje?
Kwanza mimi ni goli. Goli kabisa lile. Najua mambo mengine haya ni kutafuta tu kuponea, yani kutafuta tu mtu anaangalia wapi ambako nikiongea naweza nikaenda mjini, wengine wanataka kutrend na nini na vitu kama hivyo, wengine wanaenda na upepo na vitu kama hivyo, lakini lile ilikuwa goli kwa sababu Pacome aliua tayari offside yake mara baada ya Max Nzengeli wakati anakuja tayari Pacome alikuwa katika eneo la kuotea. So akapisha na hajajihusisha kabisa. Lakini baada ya hapo Pacome Zouzoua yeye alikuwa kwenye mstari wa pamoja na mabeki wa Simba. Kilichotokea ni wakati sasa ameshavunja ile offside, anaenda kuzuia kumdhibiti Rushine De Reuck asimgasi Maxi Mpia Nzengeli. Hapo ndiko ambako watu wanatafsiri kwamba alikuwa katika eneo la kuotea. Lakini to me mpira wa miguu ni game of contact. Kwa hiyo Pacome alikwenda kutimiza majukumu yake. Mara baada ya kuua ile offside tayari anajua kabisa hapa nimeshakaa katika eneo ambalo ni onside, anaenda kupambana kuhakikisha ikitokea la kutokea anamaliza, na ndivyo ambavyo imetokea. Mchezaji mkuu kwanza lazima usifu ubongo wa Pacome. Sifia ubongo wa Pacome kwamba yeye alifikiria nini hadi kwenda kurudi kukwepa kabisa kutokujihusisha, alafu baadaye anaenda kumaliza, kwa sababu ilikuwa rebound ile, goalkeeper anafahamu makosa, Pacome anaenda kumaliza. Kama ingetokea mtu angeniambia bwana ile ilipaswa kuwa foul, hapo tungeelewana, lakini mtu akiniambia kwamba ile ilikuwa ni offside, mimi namkatalia, sababu kama ni foul ni ile labda Pacome ambaye alienda akamgasi Rushine De Reuck, lakini kusema ni offside to me haikuwa offside, ilikuwa ni goli halali kabisa. Lakini wachambuzi wamepata nafasi ya kuzungumza mara baada ya kukaa kwenye marejeo, kuangalia video mara tatu mara nne. Wanaituliza picha, wanaangalia. Wale waamuzi wako pale pale kwenye field, ni ndani pale.
Ndani.
Hata kama ingekuwa sio goli halali, wao wangewezaje kwenda kuamini na kuelewa kwamba ile ni halikupaswa kwa goli, kwa sababu waamuzi wanaangalia pale pale tukio limetokea immediately, wanatakiwa tafsiri. Na of course ametafsiri kitu ambacho sisi tumekiona. Ukienda kwenye TV baadhi ya watu watakwambia. Mimi nampongeza legend Edo Kumwembe. Edo amenyooka, anasema lile lilikuwa goli. Mkitaka kudadavua mtakavyo, lile lilikuwa goli halali kwa sababu Pacome alishavunja ile offside, na pale alichokifanya Pacome ni kwenda kumalizia mpira uliorudishwa. So kwangu mimi waache malalamiko, wangetafuta matokeo mapema, mfunga Yanga goli 3 goli 4, hapo ndipo ambapo haya makelele, hata ingefungwa goli la offside hakuna mtu ambaye angelaumu, lakini kwa sababu tayari huna chochote unachotaka sasa itokee tu walau mpate hilo au hata ilifutwe ili labda muende kwenye matuta labda mtapona, lakini inawezekana hata kwenye matuta mngeenda mngefungwa vile vile.
Pasco, stori kubwa imekuwa ni Simba kupoteza mara sita mfululizo. Kwako binafsi ni kama Simba sasa wanaendeleza uteja vibonde wa Young Africans. Ili kwako unazungumzaje mara sita timu kubwa kama Simba?
Simba ni vibonde. Simba ni vibonde kwa Yanga. Huo ni ukweli. Kufungwa mara sita mfululizo sio kwa bahati mbaya. Kufungwa mara sita mfululizo ni mikakati ya ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Mikakati ya kuwa na quality players, wachezaji ambao wana uwezo wa kupambana. Na kwa Simba wanaendelea kuwa wanyonge kwa sababu wao wanashindwa sasa hivi kujua ni mbinu zipi zitumike ili kuweza kumwaushai na kumfunga Young Africans. Wewe angalia Fadlu Davids tangu ameingia Simba, katika mechi sita ambazo Simba amefungwa na Yanga, yeye ka concede 4, karuhusu kufungwa mara 4 mfululizo na Yanga, hajafunga goli lolote, kafungwa goli 12. So point yangu mimi ni kwamba makosa ambayo yanafanyika, yeye mwenyewe Fadlu Davids ana majibu yake. Mwanzo alisema kwamba kikosi chake hakiko sawa. Kikosi chake hakiko sawa kwa sababu hana X factors, kwa maana hana watu ambao wanaweza kubadilisha matokeo. Lakini this time yeye ndo amesajili mwenyewe. Lakini je, hawa wachezaji waliowasajili amewatumia ipasavyo? Wamemsaidia chochote? Utaona kwamba ametumia wachezaji wengi ambao wana mchezaji kama Alassane Maodo Kante ana injury, anaonekana mzito, hayuko fiti, fitness level yake iko chini, poteza mipira, akipigiwa pasi kama kala moto, receiving zake sio nzuri, touch zake sio nzuri, lakini bado kocha amemuhimili muda wote.
Jana alikuwa fiti, poteza mipira.
Lakini kumbe nje kuna Anthony Mligo ambaye anaweza na akaperform kwenye eneo lake la fullback left. Alafu Nabi Kamara ambaye ni versatile ukatia kama namba 8 na akakuofa. Baadaye anakuja kugundua hivyo, muda umeenda, kumesha kucha, anamtia pale Nabi na akafanya kazi yake vizuri. Mligo akaonyesha ubora wake. Nje una mwalimu lakini Kibu hayuko kwenye ubora wake. Lakini wakati huo pia Mukwala hayuko kwenye ubora wake, anazurura tu uwanjani. Ahoua hayuko kwenye ubora wake, nje una mtu kama Morris Abraham, kuna kina Neo Maema. Kwa hiyo kuna baadhi ya wachezaji walikuwa chini ya kiwango, alafu kocha bado ameendelea kuwakumbatia. So to me leo hii anayopaswa kulaumiwa ni Fadlu Davids. Ana rasilimali watu, wachezaji wa kutosha, halafu unataka wachezaji wako wale wale tu uendelee kuwatumia. So by the way, Simba kama hawatabadilika, kama hawatapata kocha mwenye akili ya kushinda mataji, kocha mwenye mbinu za kutosha kushinda makombe, kocha wa kushindana na Young Africans, Simba ataendelea kunyanyaswa.
Kwako binafsi mbinu za Fadlu ni kama zinafifia?
Mbinu zake ni hafifu kwa sababu anashindwa. Unavyoshindwa kumfunga Yanga, Yanga ni giant.
Of course.
Unavyoshindwa kumfunga Yanga it means kwamba hata ukutana na timu ngumu namna gani unaweza ukashindwa kuifunga. Singida wamesajili sana. Imechukua ubingwa wa CECAFA Kagame.
Of course.
Ina Ucho, ina Chama, ina wachezaji wakubwa. Alafu wewe unacheza hivi kwa madoido madoido. Unaamini kwa wachezaji wako wale wale wachezaji walioko benchi wapi nafasi? Unaenda kufungwa vile vile na Singida Black Stars.
Of course.
Unaenda kufungwa na Azam FC, watu wamesajili. Alafu unaenda kwenye timu ikishajua namna gani ya kumoutshine Simba ni ngumu sana. Unajua kwa sababu gani? Simba ili umfunge usimpe uhuru wa kuchezea mpira. Ukiwa tu compact umemkamata. Sasa Fadlu hana mbinu, hana options za kutosha kwamba okay, nikikamatwa mimi sasa nikikamatwa natakiwa nifanyeje ili kuhakikisha naenda kutengeneza mianya ya kupita.
Mimi bwana kikitekwa. Of course.
Hai. Dada zangu hao.
Mtia maneno.
Unaona bana? Kwa hiyo hana mbinu tofauti tofauti na hana game approach nzuri dhidi ya Yanga.
Of course.
Na ndio maana anapasuka mara kwa mara. Wewe unaona jana Romain Folz. Roman amefanya kitu cha hatari, watu hawajui tu.
Kocha muoga kuwahi kutokea. Wanasema kocha muoga kwa
Kocha muoga, lakini alichokifanya ni kitu cha hatari. Wakati Simba Fadlu Davids anasuasua kupambana kutengeneza timu yake, anapambana kufanya mabadiliko, Romain Folz anakuja kufanya mabadiliko pale. Anatoa Dube, anatoa Max, anaingiza Ekua, anatoa Dube, anaingiza Mzize, anatoa Mudathir, anaingiza AI, Artificial Intelligence, chuma kinaingia mwamba kabisa wa kuitwa Mohamed Doumbia. Alafu chini wanamwacha Andabwile anamaliza mchezo. Jana tu ndo alikuwa man of the match.
Of course, kazi kubwa sana.
Piga sana mzigo mkubwa. Sasa unaona mabadiliko yaliyofanyika, wachezaji walioingia na wachezaji wa namna gani? Wachezaji tishio, wachezaji bora sana. Alafu Simba ameenda kufanya mabadiliko gani? Ameng'ang'ania wachezaji wake, ameshapasuka ndo anakuja kukumbuka shuka kumekucha. So kwangu mimi Fadlu Davids ana kazi kubwa sana ya kufanya kama Simba ataendelea kuvumilia. Lakini kama wataamua watafute kocha mwenye profile.
Kuna taarifa zinasema kapewa mechi tatu za chini ya carpet, zimekufikia?
Nazo taarifa kwamba tayari wanazungumza naye chini kwa chini, bwana Fadlu inabidi aanze kujitathmini yeye kwanza kabla sisi viongozi hatujaanza kumuuliza au kumtathmini.
Of course.
Sababu aliwaahidi ngao cha kwanza kwa bwana mimi, ndio maana alisema hana pressure.
Kwamba msimu wa mataji.
Aliongea pale siku ya utambulisho pale akasema Simba last season tulikuwa tunajenga timu.
Kwenye Simba Day. This is season.
This season ni season ya trophies.
Of course.
Aliongea kwa sauti kubwa sana. Trophies ya kwanza ushadondosha. It means kwamba wewe utoshi.
Of course.
Unaongea maneno mema tupu alafu utupi kitu mkononi.
Mkononi.
Anasema yeye hana pressure kwenye dabi, labda Yanga ndo ana pressure. Leo Yanga amemuonyesha nani anapaswa kuwa na pressure. Unanisikia vizuri?
Sahihi.
Kwa Fadlu anawavua nguo sasa Simba. Mashabiki wa Simba waliokuwa wanajenga imani na Fadlu wanaanza kupotea taratibu sana, kwa sababu walikuwa wanamwamini Fadlu amefikisha finali, lakini yani ni bora usiende finali lakini umfunge yani mtani wako.
Na kelele za mashabiki umeziona jana. Yaani ni bora usiende finali ya kafu.
Lakini umfunge huyu jamaa sababu ya kelele nyingi. Kwa sisi ambao tunajua faida ya kwenda finali, ukienda finali unaongeza nafasi zile points, unakuwa kwenye timu kubwa barani Afrika na vitu kama hivyo, nafasi ya 5, nafasi ya 6, lakini mashabiki kwenye mioyo yao Ni tofauti na mimi.
Of course. Kimataifa. Barani Afrika.
Mimi natamani Simba afike tu finali.
Of course.
Huko hata asipochukua ubingwa, achukue nafasi ya pili tu miaka yote, miaka 20. Lakini kule kama atafika finali kuchukua ubingwa wa Afrika, hiyo ndo main target na inatupa heshima kubwa kama Tanzania.
Of course.
Lakini mashabiki hawaelewi. Utani wa jadi unawauma kwamba kwa nini ufungwe na Yanga? Kwa nini ufungwe na Yanga mara 6?
Kwa nini mara sita?
Inachowauma ni mara 6.
Na umeona watu wamechoma jezi?
Watu wamekasirika.
Eh?
Wameanza kuchoma jezi. Mbaya sana.
Viongozi wa Simba hawapi thamani mashabiki wao?
Hawawapi. Kwa sababu viongozi wa Simba waga wanajikumbatia wao wenyewe. Mashabiki kwanza hata hawajawahi kufanya usajili mpya wa wanachama. Hawajui hata wanachama wangapi.
Of course.
Na hawafikii pia kwenye matawi yao. Lakini hata ikitokea wameshinda, hawawapi hata supu. Yaani hawashirikishi kwa lolote.
Of course.
Lakini Yanga wanafanya vitu kama vile mnaona vya kitoto. Mara wamewapa supu, mara leo sio wamefanya nini, wameweka mabango, sio wamefanya nini, wanawashirikisha, wanafurahi.
Of course.
Na ndio maana timu inashinda. Engineer ni lijitu likubwa mno sana, kwa sababu yeye engineer utamwona ameenda Marekani kwenye michuano ya FIFA Club World Cup.
Yule likubwa. Mikutano mbalimbali.
Simba amekaa pale. Simba amekaa pale. Hawajaenda.
Sahihi.
Wanaenda kujifunza. Haya, engineer anaenda zake kusoma football management, kaenda kujisomea huko kozi huko ili aje awashone vizuri.
Sawa sawa.
Anatoka huko anaenda zake Brazil juzi.
Na kabla ya mechi engineer alizungumza tarehe 16 kuna watu hii nguvu Yanga wanawazidi sana Simba nje ya uwanja.
Anasema anakuja kuwashughulikia. Anajua kabisa wale ni watoto wadogo kwenye dabi. Anajua kabisa wale kuna sehemu sisi tunawakamata. Anajua kabisa sisi hawa hatufanyi chochote. Ndio maana engineer, rais wa klabu, anasema tunaenda kuwashughulikia.
Yeah, tarehe 16 kuna watu.
Kwa sababu anajua tu kwamba wataruka ruka, kuruka ruka maharage ndio kuiva kwake. Ana haya, njooni tucheze mpira, na kweli amewashughulikia.
Of course.
So to me engineer ameshajua namna, ameshajua furaha ya kushinda hizi dabi.
Mangungu anahoja kwamba tulipanga waamuzi wa dabi tu.
Alichelewa, too late. Sababu kama mambo alishawahi kuzungumza kabla waamuzi hawajapangwa, ilibidi tayari yeye wameshafahamu, kwa sababu Simba Yanga wanafahamu kabla ya mashabiki.
Of course.
Wanatumiwa kabisa kwamba waamuzi wanakuja 1 2.
Of course.
Wao hawajakataa, wangesema hatuchezi. Pale pale Mangungu alikuwa na uwezo wa kusema bana, sisi kama Simba Sports Club makubaliano yetu tuletewe waamuzi kutoka nje.
Kutoka nje.
Kwa sababu umetuletea Mpanga, Mkono na Arajiga, sisi hatutaki hiyo mechi, hatuchezi hiyo mechi.
Arajiga. Hatuchezi mechi. Kwa nini Simba mkubali kucheza?
Na wangeandika taarifa kwa umma pale pale, bana, tulikubaliana tuletewe waamuzi kutoka nje, lakini tumeletewa waamuzi kutoka ndani.
Of course.
Sasa sisi kama Simba tunapeleka timu, lakini tunatoa onyo, hatutaki waamuzi wa ndani. Wangesema tu mapema, hata kama wasingegomea mchezo.
Of course.
Lakini mwisho wa siku unakuja kusema leo inasaidia nini? Kwa sababu tayari umefungwa na unaongea kishabiki. Kama kiongozi upasi kwenda kuongea kwenye mic. Waulizeni waamuzi, sisi hatukutaka waamuzi. Sasa unaongea kama shabiki, unaongea kama kiongozi.
Chambuzi yenyewe ndio unajua ni mama.
Wachambuzi nyinyi mnajua mkachambue. Sasa ni masuala ya nini? Ya kishabiki. Lakini kama kiongozi ana authority ya kukubali kuyazungumza ndani, bana sisi bana tumekubaliana hivi.
Of course. Of course.
Why tunaletewa waamuzi hawa na vitu kama hivyo? Na Arajiga amefanya kosa gani? Nyie mnafungwa kwa uwezo.
Of course.
Pale angeletwa hata jamaangu Michael Oliver yule kutokea Uingereza, bado tu Simba
Walileta waamuzi wa nje hapo watu wakafungwa pasi.
watu walifungwa, si waliletwa kutoka Misri, watu walifungwa goli 2 na wakaondoka kimya tu. Kwa hiyo mwisho wa siku waamuzi sio issue sana. Je, wewe una timu? Una timu ya kumfunga Yanga? Una kocha wa kumfunga Yanga? Hayo ndo maswali ya kujiuliza.
Pasco, tumezungumza mengi ya kimichezo bana, ndugu yangu. Tutasomana bana. Mkono wa baraka.
Asante sana. Tuko pamoja.